Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Tunaendelea na mfuatano na mfululizo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu tukiwa tumo ndani ya mazoezi ya somo la kwanza. Tumo ndani ya mazoezi la somo la kwanza. Tamarin, mazoezi, tamarinu, mazoezi. Anasema ajiba anil asilati al-atiyati, jibu maswali yafuatayo, jibu maswali yafuatayo. Min aina hum? Min aina hum ni kutoka wapi wao? Afwan, afwan, afwan. Min aina Hashim ni kutoka wapi Hashim? Swali la kwanza, min aina Hashim ni kutokea wapi Hashim? Swali la pili, ayuhibbu almudarris, je, mwalimu anampenda? Mwalimu anampenda Hashim, kwa maana Hashim anapendwa na mwalimu wake. Min aina saatuhu ni kutokea wapi saa yake, yani saa yake imetengenezwa kutoka wapi? Bikam hii ni kwa kiasi gani hiyo saa yake? Bikam hii kwa kiasi gani hiyo? Kam akhal lahu, ana makaka wangapi? Swali la tano, kam akhal lahu, ana makaka wangapi? Kam ukhtan lahu, swali la sita, ana madada wangapi? Kam ukhtan lahu, ana madada wangapi? Maswali kama haya ni mepesi, tushawahi kuyajibu huko nyuma. Aina akhawatuhu, wako wapi madada zake? Aina akhawatuhu, wako wapi madada zake? Idhan hili ni zoezi namba moja. Zoezi namba mbili, kwa maana at-tamrin athani, zoezi la pili, da, weka hadhi alama, weka hii alama as-sahiha, alama ya kuonyesha kwamba jawabu ni sahihi, amama aljumali sahiha, mbele ya sentensi zilizokuwa sahihi. Wa hadhi alama alkhata, na hii alama ya kosa, amama aljumali allati laysat sahihatan, mbele ya sentensi ambazo si sawa sawa, haziko sawa. Al-alif, kwa maana sehemu A, Hashimun talibun kaslan. Ba, Hashimun talibun mujtahidun. Bili, saatuhu rakhisatun. Ba, saatuhu ghaliyatun. Thalith, saatuhu bi alfi rubiyatin. Ba, saatuhu bi mi'ati rubiyatin. Rabi, akhawatuhu bil madinati almunawwara. Ba, akhawatuhu bil hindi. Kwa weka sentensi ambazo unaziona sahihisha pale palipokuwa sahihi, weka alama ya sahihi, na pale palipokuwa sentensi ni kosa, weka alama ya kosa. Al-alif kadhalika na ba. Ama at-tamrinu thalith, zoezi namba 3, taamal ma yali, zingatia yafuatayo. Inna ukijumlisha na huwa sawa sawa innahu. Inna ukijumlisha na hum ni sawa innahum. Inna ukijumlisha na hiya sawa sawa innaha, na wala sio inna hiya. Inna ukijumlisha na hunna itakuwa innahunna. Inna ukijumlisha na anta ni sawa sawa innaka, yani ukiplus na anta itatokea innaka, na wala sio inna anta. Inna ukijumlisha na antum itakuwa innakum, na wala sio inna antum. Hizo zinaitwa dhamiru muttasil. Hizi za upande wa kushoto zinaitwa dhamiru muttasil, na hizi maana inna na ile huwa pale huwa ni dhamiru rafi. Kwa hiyo ukisema innahu inakuwa ni dhamiri nasbi, hum ni dhamiru rafi munfasil, ukisema innahum ni dhamiri nasbi na kuendelea. Kadhalika inna ukijumlisha na anti itatokea innaki, na inna ukijumlisha na antunna itakuwa innakunna, umoja na wingi. Inna anti, hakika wewe, utasema innaki, hakika wewe. Inna antunna, hakika nyinyi, utasema innakunna. Usiongee Kiarabu cha inna antunna, wala Kiarabu cha inna antum, wala Kiarabu cha innahunna, wala Kiarabu cha inna anti, inna anta, inna. Sema, unganisha maneno innaki, innaka, innahu, innaha, innahunna, innakunna, innakum. Inna ukijumlisha na ana yatatokea mawili, itatokea innani au itatokea inni. Inna ukijumlisha na anna na ana, ile dhamiri ya ana ambayo ni mimi, ukijumlisha na inna inakuwa inna, innani au inna inni, na wala sio inna ana. Sio Kiarabu hicho inna ana, sawa sawa ni innani au inni, inni au innani. Na hivyo hivyo kwenye nahanu, sema inna nahnu, si sawa inna nahnu, sawa sawa innana au inna, inna au innana, hakika sisi. Innana na inna yote maana yake inna nahnu, hakika sisi. Zoezi namba 4, adkhil inna ala aljumal alatiya. Umeelewa inna inafanya kazi gani na akhawati zake? Iingize inna kwenye majina yafuatayo kama tulivyotaja hapo nyuma. Huwa tajirun, utasemaje? Inna huwa tajirun au innahu tajirun? As-sahih innahu tajirun. Ana talibun, utasemaje? Inna ana talibun, au utasema innani talibun au inni talibun. Sahih, innani talibun au inni talibun. Hum min al-yaban, utasema innahum min al-yaban. Antum adhkiya, nyinyi ni waelevu, nyinyi ni wenye akili. Utasema inna antum adhkiya. Si sawa kusema inna antum, utasema innakum.
Utaunganisha kum pale, wingi wa antum. Inna antum adhkiya, utasema innakum adhkiya. Hiya mutazawijatun, utasemaje hapo? Sio inna hiya mutazawija, si Kiarabu cha sawa. Sema innaha mutazawijatun, innaha mutazawija. Nahnu muslimun, utasemaje? Inna nahnu muslimun. La, uchafuzi wa lugha. Sawa sawa ni innana muslimun au inna muslimun. Mawili, ima useme innana muslimun au inna muslimun. Ondoa ile nana, utasema na muslimun, inna na, inna na muslimun au innana muslimun. Ma innana muslimun au inna muslimun. Antunna mujtahidatun, utasema inna kunna mujtahidatun. Hunna muslimatun, innahunna muslimatun. Anta rajulun ghaniyun, anta rajulun ghaniyun, utasema innaka, sio inna anta. Innaka rajulun ghaniyun, innaka rajulun ghaniyun, hakika wewe ni mtu mwelevu mwenye akili. Innaka rajulun ghaniyun. Anti dhakiyatun, utasemaje? Inna anti dhakiyatun, la wa innama innaki dhakiyatun, utasema innaki, innaki dhakiyatun. Tayib, zoezi namba 5, iqra al-amthilata al-atiyata, soma mifano ifuatayo. Soma, kusoma kwako unaisoma kama hivi: al-mudarrisu jadidun. Kiingiza inna itakuwa innal mudarrisa, ile almudarrisu pale utaondosha dhamma, utaweka fatha baada ya kuwa marfu', baada an kana marfu'an kana mansuba. Almudarrisu, mudarrisu limekuwa ni marfu'. Sasa kwa vile ishaingia inna, inna itafuta ile hukumu ya dhamma, itafuta ile hukumu ya rafu, itakuwa ni mansub. Na ndio maana hizi katika malengo katika vitabu vya nahau, sehemu nyingine milango hii inaitwa ni milango ya an-nawasikh, milango ya nyenzo ambazo zinafuta hukumu ya mubtada. Mubtada inakuwa na dhamma, mubtada asili yake ni kuwa marfu', liwe na dhamma au ni ile kinachokaa niaba ya dhamma. Kwa hiyo ikiingia inna inafuta ile hukumu. Almudarrisu jadidun, sema innal mudarrisa jadidun. Kwa hiyo mudarris hapo itakuwa sio mubtada tena, itakuwa ni ismu inna, na hiyo jadidu itakuwa ni khabaru inna. Innal mudarrisa jadidun, hakika hakika mwalimu ni mpya. Kwa hiyo inna inakuwa harfu tawkidin wa nasbin mabniyun ala alfathi fi mahalli nasbi ismu inna, kwa sababu inna tansubu lisma, almudarrisa ismu inna, almudarrisa ismu inna mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih, jadidun khabaru inna marfu'un biha, ay marfu'un bi inna wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih au ala akhirih. Kwa hiyo inna harfu tawkidin wa nasbin, ni harfu ya tawkidi ya kutilia mkazo na kunasibisha. Mabniyun ala alfathi, imejengwa sio mabniyun ala alfathati, mabniyun ala alfathi, imejengwa kwa fatha. Na tansubu lisma wa yusamma ismaha. Tayib, kwa hiyo ukiambiwa uirabie sentensi hizi mbili, sentensi ya kwanza almudarrisu jadidun na sentensi ya pili inna almudarrisa jadidun, irabu fupi ni kwamba marfu'un, almudarrisu mubtada'un marfu'un bilibtida' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih au dhammatun dhahiratun fi akhirih. Na jadidun itakuwa khabaru almubtada'i marfu'un bilmubtada, jadidun khabaru almubtada'i marfu'un bilmubtada'i wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih au dhammatun dhahiratun fi akhirih. Sasa inna almudarrisa jadidun, inna itakuwa ni harfu tawkidin wa nasbin mabniyun ala alfathi fi mahalli nasbin. Inna afwan, inna harfu tawkid wa nasbin mabniyun ala alfathi, utasema la mahalla laha min al-i'rab, haikukaa mahala pa irabu hii hapa ilipokaa kwamba imekaa mahala pa mubtada au pa nini, hapana. In harfu tawkidin wa nasbin mabniyun ala alfathi fi la mahalla laha min al-i'rab, haikukaa mahala pa irabu. Wanasema wenyewe wakiongezea ta tansibu lisma, maana inanasibisha jina la mubtada, wa yusamma ismaha, na hilo jina litaitwa ndio jina lake, jina la inna. Wa tarfa'u al-khabar, na hiyo inna inarufaisha khabari ya mubtada, usamma khabaraha, itaitwa khabari ya hiyo inna, sio khabari ya mubtada tena. Kwa hiyo almudarris hapa ishageuka inakuwa ni ismu inna, na hiyo jadidu inakuwa ni khabaru inna, jadidu ni khabaru inna. Kwa hiyo inna harfu tawkidin wa nasb mabni ala al-fathi la mahalla laha min al-i'rab. Almudarrisa ismu inna mansubun biha au mansubun bi inna wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih.
Jadidun khabaru inna, ni khabaru ya inna hiyo, marfu'un biha ay marfu'un kwa hiyo inna, marfu'un bi inna, wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih au fi akhirih. Zingatia na ya katika baada itakayokuja baada ya hapo. Kadhalika Fatima tabibatun, Fatima ni daktari. Inna Fatimata tabibatun, irabu yake utakuwa ushajua. Hamidun mutazawwijun, Hamidun mutazawwijun, Hamid mwenye kuoa, irabu yake utakuwa ushajua. Inna Hamidan mutazawwijun, hakika Hamid ni mwenye kuoa. Zoezi namba 6, adkhil inna ala jumla al-atiyati wadbit awakhir al-kalimat, ingiza inna juu ya sentensi zifuatazo na dhibiti miisho ya maneno. Adkhil inna, ingiza inna ala aljumla al-atiyati, juu ya sentensi zifuatazo ingiza inna, wadbit awakhir al-kalimat, na idhibiti miisho ya maneno. Ad-darsu sa'abun, kiingiza inna itakuwaje? Inna ad-darsa sa'abun, inna ad-darsa sa'abun, haika somo ni gumu. As-sayyaratu jamilatun, gari ni nzuri, utasema inna sayyarata jamilatun, hakika gari ni nzuri. Alquranu kitabullahi, utasemaje? Inna alqurana kitabullahi, Qurani kitabu cha Allah, hakika Qurani kitabu cha Allah. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam rasulullah, utasema inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Aminatu talibatun, utasema inna aminata talibatun. Al-lughatu al-arabiyyatu sahalatun, utasema inna al-lughata al-arabiyyata sahalatun. Hadhihi as-sa'atu ghaliyatun, utasema inna hadhihi as-sa'ata ghaliyatun. Tumesoma kule nyuma al-ismu alladhi lahu badal, ambayo ni hadha ismu ishara. Kwa hiyo hadhihi hapo ilipokaa ukiingiza inna na kwa inna hadhihi as-sa'ata, kwa hiyo as-sa'ata inashika nafasi ya hadhihi. Hadhihi pale ilipokaa ni ismu inna na as-sa'ata ni badali yake, alismu alladhi lahu badal, kukagua kule katika malengo ya darasa kwenye kitabu cha kwanza. Kwa hiyo as-sa'ata itashika nafasi ya hadhihi pale ilipokaa hadhihi ni ismu ishara mabniyun ala kasri fi mahali nasb ismu inna, kama utaingiza inna, inna hadhihi as-sa'ata ghaliyatun. Bilalun ghaniyun, utasema inna bilalan ghaniyun, inna bilalan ghaniyun. 9, almudiru fil fasli, mudiri yuko darasani, mkurugenzi yuko darasani, director yuko darasani. Inna almudira fi alfasli. Almau baridun, tasema inna almaa baridun, inna almaa baridun. Kwa hiyo neno as-sayyaratu jamilatun, as-sayyara hapo ilipokaa almubtada'u, na jamilatun hapo ilipokaa ni alkhabar. Kwa hiyo ukiingiza inna mambo yanageuka, utasema inna as-sayyarata. Inna itaifuta hukumu ya dhamma, itaifuta hukumu ile ya rafi pale, itakuwa na fatha, inna as-sayyarata jamilatun. Kwa hiyo as-sayyara sasa itakuwa sio mubtada tena, itakuwa ni ismu inna, ni jina ya inna, kwa sababu inna imeiathiri ile sayara kuingia fatha. Na kadhalika jamila itakuwa ni khabaru ya inna, sio khabaru ya sayara, khabaru ya mubtada tena, hapana, khabaru ya inna hiyo, kwa sababu ile dhamma unayoiona pale katika jamilatu, katika inna sayarata jamilatu, dhamma ya hapo ni dhamma ya inna hiyo, imesababisha kuingiza dhamma. Kwa hiyo inna imeitia fatha katika ismu na imetia fatha katika mubtada na imetia dhamma katika khabar. Tayib. Kwa hiyo la kwanza itaitwa ismu inna na pili itaitwa khabaru inna, zingatia hivyo. Zoezi la saba, taamal mithalaini, zingatia mifano miwili. Thumma kawwin jumla mithlahuma min alkalimati alatiya, kisha tengeneza sentensi mfano wa hizo mbili, mfano wa hiyo mifano miwili. Thumma kawwin, kisha tunga jumla sentensi mithlahuma, mfano wa hiyo mifano miwili, min alkalimati alatiya, kutoka maneno yafuatayo. Almithalu alawwal, mfano wa kwanza, amina alhindi anta am min Pakistana. Amina alhindi anta am min Pakistana. Je, ni kutoka India wewe au ni kutoka Pakistani? Ni kutoka India wewe au ni kutoka Pakistani? Sasa nadhani basi zoezi hili la saba tuje kuliendeleza kwa mara nyingine. Sasa hivi tuzingatie hayo kwanza kabla tujaendelea na mengine inshallah. Tutaendelea zoezi namba 7 na 8 na 9, 10, 11 na 12 inshallah taala mpaka zoezi namba 13, ili tupate muda wa fursa wa kuweza watu kuyapitia yale ya nyuma. Barakallahu fikum, barakallahu fikum, wa ahsanallahu ilaikum, jazakumullahu khairan.